Limetoka katikati ya mbingu. Tutizame sasa saa, tusianzi saa kabla ya jua. Sasa saa hii kule walitengeneza ni kama vile kompyuta, ni kama vile mtoto wakiipa inakula. Kuna vitu waliipa sivikubali. Moja ni hiyo umesema, na kibla waliipa. Mimi nanufaika na yale yenyewe yako sahihi na dalili, lenyewe lina khalifu dalili na liache, na kibla imo humo. Kwa vile hawana ushahidi, naacha kibla, natumia yale yenye manufaa. Njoo Alhamisi sheikh, kama utapata wakati uje adhuhuri insha Allah. Na swala la mwisho kwa mawili haya. Na
Naam, alikuwa anauliza swali kuhusu nia, anasema swaumu bila nia inaswihi,
aha, ulizo nzuri sana,
na kama inaswihi haiswihi, vipi hukumu ya huyu mwenye kuswaumu?
ulizo nzuri. Na hilo ni swala nzuri. Kule kumarkazi lilikuja, lakini watu wakawa wameshachoka, watu wengi wapambanulie hilo suala. Nia nini? Nia ni vipi? Nia ni kukusudia moyoni. Wanavyoni wote wamekubaliana kwamba nia qasdu fil qalbi muqtarina ma'a al-fi'l, ni kukusudia kunuia kitu moyoni kukiambatanisha na kitendo, ndiyo nia. Na vitendo vyote lazima viwe na nia, sio saumu tu. Kila kitendo lazima kiambatanishwe na nia, hata kuna vya duniani. Shekhe, ukitaka kusafiri kwenda Dubai auweki nia. Tofauti ya hii nia na waitu saumu ghada anadai masjidi 13 Imamu Yusufu lillahi taala. Hiyo ndo tatizo. Mbona wenda Dubai hawasemi na waitu adhhabu ila Dubai kurangua mabomba? Kila kitendo ukenda kwa meli unaomba, unanuia kesho nasafiri. Bwana, kwenda wapi? Nasafiri, unaenda kuingia mmeli. Kwa hivyo kila kitendo chako unaleta nia, na wewe unasema leteni daku nile. Unakula daku ya nini? Ili ufunge. Nia sio mpaka iambatane na ulimi. Ulimi hauna nafasi. Nia, moyo ndio unanuia, alafu unatenda kile moyo ulichonuia. Shekhe, hivi aje mtu nyumbani kwangu mgeni katoka Dar, nimemkaribisha mgeni, anakuja anachoka, Mimi niko tarawih, yeye kafika analala kidogo, wameleta chakula, nimemwamsha, kama msheni mgeni tumisha nao, anasema we mgeni wangu, we usili, we Sheikh Isa msili kwanza, we Hamza msili, chakula hichi mimi ndio nimekiemea na hii nyama ya kuku kwa ajili ya ukirimu we mgeni wangu, haya tuleni. Huyu mgeni ataonaje? Hii ni ria sasa, hakuna kunisimanga. Sasa ikiwa mgeni atachukia, Mwenyezi Mungu naye usalli faradha salati al-isha 4 rakaat masjidi 13 rakam 32. Allah tena shaitani, hizi ibara nikwambia kwenye zilitoka, shaitani ndio aliyezianzisha kuwatia wasiwasi watu wake, tena wala kudhirisha nia, wachunguzeni, sababu kenda kama wale wenyewe wajulikani, waende kuventi waone. Anarimia Sheikh Isa mara 4. Mimi niliona kwa jicho langu Kigoma, mimi mwenyewe Kigoma bidhaa zinanuka, Kigoma bidhaa zinanuka. Aliswali mtu pembeni yangu, niko msikitini Uislamu, uswali Faradha as-salat al-maghrib thalath rakaat. Imam anafikia angalika wala dhalin, yeye angalika usalli usalli, anafunga Allahu akbar, tena mikono utafikiri anataka kutupa kule nyuma, Allahu akbar. Shetani anamwambia au hujatongoa, anafungua tena, anateremsha mikono, usalli faradha as-salat al-maghrib. Anaweza kufunga nia mara nne bado hajatoka kunia. Hizo ni ibara shaitani alizibuni ili kuwafunga watu wake wenye wasiwasi hapo wasitoke. Wabillahi tawfiq, wa salamu alaikum. علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وكفى، ختامه مسك، في ذلك فليتنافس المتنافسون. طيب، leo tunaendelea Waislamu na kisa cha tatu cha surati Al-Kahf. Kisa cha tatu kirefu kidogo, tutafupiza baadhi kwa sababu mawaidha yetu ni ya muda mdogo kutuchemsha baada ya swala, tuchukue pamba ya kwenda kulala nayo. Naam, ni kisa cha Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Siku moja Mtume Musa alitoa mauidha, akatoa ilmu kubwa kubwa sana. Qila lah, akaambiwa, akaulizwa, man a'lamu nnas? Akasema Mtume Musa, ana a'lamu nnas. Mtume ni binadamu, kullu ibn adama khata. Mtume Musa akasema, mimi ndio mjuzi wa ulimwengu, mimi hakuna mjuzi kuliko mimi. Subhanallah. Pale pale, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu akamletea wahi kwamba aende mpaka makusanyikio ya bahari pale Majma al-Bahrain, fasi bahari mbili zinakutania, atamuona mja wa Mwenyezi Mungu mwenye ilmu kuliko yeye. Basi Musa akaondoka yeye na kijana wake Yusha, kama vile aya zimeeleza pale katika kisa. Idh qala Musa lifatahu la abrah hatta ablugha majmaa albahrain au amdhiya huquba, ewe kijana wangu Yusha, mimi sitaacha safari yangu haifikii mwisho mpaka nifikie fasi makutanio ya bahari mbili, au nitaendelea kutembea muda mrefu. Kumbe pale makutanio ya bahari mbili ndio aliambiwa kuna alama, alikuwa na samaki wa kubanikwa, samaki kisha amebanikwa, ameshakauka samaki, yuko katika miktal, katika lile kapu. Mwanaye ndio ule kijana wake ndio anabeba lile kapu. Kufika pale Majma al-Bahraini, Musa akapatwa na usingizi.
Yule kijiji.
Jana Yusha akasikia kapu linatikisika, kuku, kufunua hivi, samaki anatoka mzima mbichi, anadumbukia ndani ya bahari, anaacha alama kama vile tai pale alipita mpaka kule maji yameganda pale alipita hivi. Muujiza.
Musa akalala, alipoamka twende twende twende, au akaendelea. Wameshaisha fasi, wameshaacha na mbali kufika kule mbele. Musa akasikia njaa, akasema kijana, leta sasa samaki wetu tule. Samaki wa kubanikwa shekhe. Akasema pale ulikuwa umelala, samaki yule aligeuka mbichi, akaingia ndani ya maji. Aha, dhalika kunna nabeghi, hapo ndipo tulikuwa tunatafuta. Wakarudi, tulipita hapa miguu yetu hii, hakuna watu wengine pembeni ya bahari, tulipita hapa, tulipita hapa. Kufika pale wakamkuta mtu yuko pembeni ya bahari amelala zake kule. Musa akafika akasema, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ule mtu akastuka ile ardhi kama amekujua salamu, bwana Khidr, wa alaikum salam. Tizameni Waislamu mazungumzo ya adabu kwa watafuta elimu. Waislamu hata kutafuta elimu kuna adabu. Mwe mkitoa nafasi shehe, nauliza shekhe, pengine huko amenitatiza, wanawake wana matatizo, pengine alinishika mtate, niko na masikitiko, niko na mawazo, kuna shida kule. Sikilizeni mja wa Mwenyezi Mungu mwema, anamwambia fahal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Unasikia adabu ya elimu. Hivi unaniruhusu nikufate unifunze katika yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyekufunza? Khidri akamtizama. Ala kulli hal, Mtume Musa alikuwa na ilmu kuliko Khidri, eleweni vizuri. Sema Mtume Musa ilmu yake ni ya dhahiri kama mitume wengine ya sheria, Imo katika halali, haramu, kuua, haramu, kuzini, si ndio sheria za mitume? Sharaa lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha walladhi awhayna ilaik wama wasayna bihi Ibrahima wa Musa. Sheria ni hiyo, kama hii sheria ya Muhammad. Katika Taurati palikuwa sheria ya kumrujumu mzinifu kisha oa. Siku moja Mayahudi wakaja kwa Mtume na watu wawili, watu wazima, mwanamke na mwanaume, wamezini. Wakasema, ya Rasulullah, tunakuja katika Uislamu wasimamishie hukumu hao wamezini. Mtume akawaambia, katika kitabu chenu hamna hukumu ya mzinifu ambaye kisha waseme hakuna. Mtume akamwambia, kaleteni Taurati. Wakaenda kuleta Taurati mbele ya Mtume, wakafungua ile swafa ya kumrujumu mtu kwa mawe. Sheikh, hao ni wabandii, Mayahudi wabandii sana. Wakawa nasoma hivi, kufika pale fasi ya ile aya ya rajmi, akatia kidole kwa maandiko hivi akafunika. Sheikh, palikuwa mtu mmoja mwanachuoni wa Kiyahudi na mtoto wa mwanachuoni wa Wayahudi. Baba yake alikuwa mwanachuoni na yeye mwenyewe ni mwanachuoni, anaitwa Abdullah ibn Salam. Akakuka ule mkono wake akaupiga hivi, akautoa, akasema hiyo aya kurujumu hii iko Mtaurati. Na ndio maana wakati alipokuja Mtume Muhammad sallama, wale majini waliposikia ile Qur'ani, tazameni katika surati Ahqaf mtaiona ile aya. Anasemaje? Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Mbona kusema inna sami'na kitaban unzila min ba'di Isa? Na Isa ndio alikuja baada ya Musa, kwa sababu katika Injili hapakuwa hukumu sheria, bali alikuja kusadikisha sheria za Taurati. Na Mtume Isa hakutuma kwa majini, atuma kwa binadamu tu.
Ule Isa mkitabu chenu ana dhambi, anamshinda Muhammad liyaghfir. Mna kucheza na Mkristo aenda kafasiri Qur'an, we hauwezi. Funga mdomo wako, kitabu chenye fani. Kwa hivyo Mtume Musa alikuwa na sifa za Mtume Muhammad. Kwanza alisema na Mungu Mtume Musa, Kalimullah, katika Jabali Turi. Mmesikia hapa katika aya tumezifikia, Musa ametaja mahala pengi katika Qur'ani, na ndio maana tukifikia katika sura za Mtume Musa aya zinashabiana, katajwa mara nyingi ndani ya Qur'ani. Ni mtihani kwa wasomaji wa Qur'ani. Tukisinzia kidogo tutatoka tuingie katika sura nyingine, kwa vile aya zake zinashabiana na zinatofautiana. Na kwa hivyo ndugu Waislamu, ikabidi Khidri alikuwa na ilmu ya batin, ilmu ya ndani, hautoiona ni mambo ya ndani yamefichama. Na mitume wana ilmu ya dhahiri, na tahakamuna bidhawahir. Wewe niambie ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine, la sama Allah nimchukue Isa ni mnyonge, wala taktulu nafsa, ndio sheria, msiwi nafsi Mungu aliyeharamisha, sio hivyo. Man sanaa laka ma'ruf fakafi'u, mwenye kutendea wema mlipe wema. Ha? Wama jazau al-ihsan illa al-ihsan. Walifika katika saili pembezoni mwa bahari, hawana cha kuwavusha, wakaona maskini wana mtumbo wao, wakawaomba lifti. Lifti haikuanza leo Waislamu, wakawapa lifti, ingia. Walipoingia Mwenyezi Mungu akatuma tambatamba wawili, wakaja kusimama pale kwenye ile nani ya mtumbo pale, wakatambatamba hao wawili wakanywa maji mbahari. Khidr akamwambia Musa, unaona wale tambatamba wamekunywa maji kiasi ambacho wamepunguza ndani ya bahari, wamepunguza kiasi gani? Wacha ndani ya bahari, weke gilasi hivi, tambatamba waje kutia mdomo wani au ndege au kuku, gilasi, watapunguza nini? Hawapunguzi chochote katika bahari ya Mungu, na yeye ndio hawezi kupunguza chochote katika bahari ya elimu yake, ilmu al-batin. Wanakwenda hivi kufika, ndugu zangu Waislamu, kule katikati, Musa anamuona mwenzake Khidri, anamuona anakwenda kule mwisho wa ile nani, lile jahazi, anabandua ubawa kule nyuma, wa Musa, jazaa'ul ihsanu sayyi'a idfa'u billati hiya ahsan. Sheria ya Musa ikubali. Akasema, bwana, sasa we watu wanatusaidia, unawaharibia jahazi lao. Mwenzake akamkumbusha, si nikwambia kama hutaweza kusubiri, usinichukue kwa yale nimesahau, nisamee, sintorudi tena. Wakafika fasi wale wa jamaa wameshawapa lifti, wakawateremsha, asante asante. Lakini Musa roho yake asema, niwaribia bwana. Sheria ya Musa ikubali. Wanakwenda hivyo tena, toka wanacheza titi titi. Musa anamuona mwenzake Khidri anavizia kama paka, kumbe kana mtoto fulani kwenda kwa mtoto mmoja hivi, akaenda kumvamia kokota shingo ki ki ki. Hapa Musa hakusema kwa maneno tu. Musa alikuwa na nguvu sana, si ndio alimpiga ile kapti ngumi akamuua kule kwa Farao. Sasa alimkamata Khidri. Allahu Akbar. Khidri yuko chini. Alimwambia yuko chini. Unaua nafsi ambayo imetakasika, haijafanya kosa lolote, nafsi zakia, nafsi safi. Khidri yuko chini. Alam aqul laka innaka lan tastati, silikwambia kama hautaweza kuwa na kusubiri kuwa na mimi. La, ndio Musa akaona atoe udhuru. Qala in sa'altuka an shay'in ba'da fala tusahibni, Nikikuuliza tena ulizo la tatu, basi usiende na mimi tena, tufarikiane. Alipofika hapa Mtume akasema yarhamullahu Musa, Mwenyezi Mungu amrehemu Mtume Musa. Kama angesubiri kuwa na Khidri, tungesoma mengi kupitia kwa Khidri na Musa. Wesikieni haya matatu yanasisimua, yangekuwa kumbi tungelala Sheikh, na wangeendelea, angeenda anamuonesha ilmu albatini. Lakini hikma ya Mungu, adharu thalatha li Musa, nyudhuru tatu za Musa. Mtu msamehe wa kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, shekhe bye bye. Asikiwe sikio la kufa, alisikii mpaka aliko ndani ya sufuria linatokota. Na hapo ndio akamwambia, lakini kabla ya kufarikiana na wewe nitakwambia yale ambayo umeyakosea, ulishindwa kusubiri kwayo. Lile jahazi lilitoboa, unajua sababu gani lilipasua ile mbao? Na bado hali moja.